ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. Wapenzi waumini, tumshukuru Allah tabarak wa taala kule kutujalia sisi tukakuwa hai, bado tunaendelea kuishi kama tulivyokuwa hai Ramadhani iliyopita, na Allah tabarak wa taala katupa fursa tena ya kukutana na Ramadhani hii tuliyonayo, kwani ni mapenzi ya Allah tabarak wa taala mlezi wetu Rabbul Alamin kwamba akatupa nafasi ili tuziwahi ofa kama hizi. Ramadhan ni katika nafahat, ni ofa maalum anapewa mu'min aitumie ofa ile. Ndio mmoja katika salafu saleh Al-Hasan al-Basri rahimahullah asema, inna Allaha ja'ala as-sawma li'ibadihi au ja'ala as-sawma midmaran li'ibadihi. Allahu tabarak wa ta'ala amejalia hii saum ni mashindano maalum, competition ameiweka kwa waja wake, liyatasabaku ila taatihi, ili wapate kushindana kufikia kwenye taa yake. Wanadamu katika ulimwengu Allahu tabaraka wa taala kawaumba, na katika hii ardhi Allah kajalia maisha ya duniani kwa mwanadamu ni mambo matano. Lakini baada ya maisha haya yalokusanya mambo matano, kuna akhira, kuna maisha mengine baada ya kufufuliwa, nayo maisha hayo yana mambo mawili. Lakini haya mambo mawili ni wewe uchague moja, na hili moja huwezi kulifikia ila kwa kushindana katika kufanya kheri. Allahu tabarak wa taala katika Qur'an asema wa'lamu, i'lamu. Allah asema i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu fatahiju thumma tahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allah wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah tabarak wa taala sema haya maisha ya dunia yote, ile maisha ya dunia yote tunaona watu wanakwenda mbio, mtu hana time, hata akiwa sehemu mzuri kama hii anaona anapoteza. Lakini maisha haya yote, mbio zetu, ukiingia kwenye maisha ya dunia Unaingia kwenye mambo matano, na mambo haya yamefanana na mtoto wako mdogo. We ukiipenda dunia, ukipenda maisha ya dunia, utakuwa ni sawa na ule mtoto wako mdogo amezaliwa karibuni akakua mpaka akafika yuenda shule, na wewe mnaishi njia moja. Asema jueni hii dunia laibun, just a play, ni mchezo tu. Dunia ni mchezo. Ukielekea dunia utapenda kucheza sana. Na mtoto mchanga yuko kitandani hawezi kuondoka, pale pale anapiga miguu, anacheza, anaimba, anafanyaje, pale pale tu, eh? Kwa hivyo wewe unapokuwa umeelekea dunia na starehe zake, kwenye mchezo wa dunia ni sawasawa na mtoto wako yule mdogo. Lakini mtoto ataondoka kwenye kucheza kitandani, walahun, alafu akitoka kwenye play atakuja kwenye entertainment. Mtoto yule ukimletea madoli yale sijui nini anafurahi, ukimwekea katuni ndo amenyamaza, anashinda siku mzima, simu, game. Na wewe vile vile ukiitazama dunia kuwa ndio malengo, ndio objective yako ni starehe za dunia, utafika mahali unatafuta entertainment za kufanya wewe usikie raha tu. Lakini mtoto hutoka hapo wazina akapenda kuwa smart, nguo utakaomnunulia siku ya Idi akiveshwa atakaivae wiki mzima, hataki kubadilisha, si ndio? Na wewe ukiingia kwenye dunia unakuja sehemu kawa nataka kuwa smart, alivyo mwingine wewe ataka. Ndio pale watu wakikata nywele vizuri, wewe naeka nywele zako kidutu sijui nini nini, Unaona unavyofanya bado hujakuwa smart, dunia inakubeba. Lakini watafakhur, unaingia kwenye beautification, unataka wewe uonekane mzuri tu, kila kinachokufanyika wewe wafanya kinyume. Lakini mwisho utakuja watafakhur bainakum, unatoka katika hapo unakuja kwenye maisha ya showing off, kujionyesha. Sasa gari gani mtaani yako itakuwa imeshinda gari nyingine? Wewe kiatu gani ukikivaa sio kama mtoto wako kule shuleni, sema angalia babangu kanunulia hii, Anajifaharisha kwa vitu vyake, boli yake, kalamu yake, kitabu chake. Na wewe mtaani katika dunia yako unabadilisha gari hili, ukibadilisha lile ili uonekane wewe. Lakini utatoka alafu unaingia kwenye umri uzee. Sasa ukija hapo ndio balaa kabisa. Huku umecheza sana, na unapofika ukuzeeni bado ile dunia itakupeleka kwenye fikra za utoto. Watakathurun fil amwali wal aulad, multiply in wealth and health and children. Hapo ndio utakuwa sasa wewe unataka kujikusanyia kila kitu. Wewe vijana wa miaka 25, 30 wengi wana bibi mmoja, si ni kweli? Lakini mzee akishafikisha 45 unakuta na bibi watatu, si ndio? Pamoja kwa yeye kwa herini anakufa, anaaga, ndio anakusanya wengi sasa, si ndio? Akiona ploti inauzwa ile haraka haraka ananunua, akiona nyumba ana nyumba 10 ananunua ploti ananunua, na yeye hapo ndio. Lakini dunia bado inamleta, anamwambia wewe bwana, bado hii gari bado iko barabarani, si ndio? Sasa hii ndiyo dunia, haikutoi hapa duniani, wakati wote na kuonyesha mambo yote iko hapa. Lakini tatizo ni kwamba mambo yako yatakapokuwa hapa yote yawe duniani, hatari ni kule mbele, utajisahau malengo yaliyokuleta duniani. Utakosa kujua kwa nini umekuja duniani. Utajifikiria umekuja tu hivi bahati mbaya.
Na kumbe ukweli umeletwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa, wewe umeumbwa kwa lengo hapa duniani, hujajileta. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, hivi mnadhani mumeumbwa tu bila chochote, wenyewe mmekuwa kuwa tu hivi, ama nyinyi ndio waumbaji? Kwa hivyo hii ndiyo hasara itamfika mwanadamu kama hakujua kuwa dunia ni mambo matano. Play, tumesema la pili entertainment, la tatu zina, beautification, la nne tafakhurun bainakum, showing off, la tano takathurun fil amwali wal aulad, multiply in wealth and children. Haya yakiwa malengo yako, wewe utakuja kujisahau. Allahu tabaraka wa taala sema mfano wa mwanadamu mwenye kushikamana kuingia katika mambo haya matano mzima mzima, kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu, ni mfano wa mvua imenyesha vizuri, ardhi ikaweza kupokea mvua ile, mimea ikatoka ikanawiri. Thumma yahiju, alafu mimea ile ikapata nguvu, unaona mti umekwenda juu wa mahindi wa nini, lakini baada hapo mti ule ukaja ugonjwa au upepo fulani au wadudu, ikakauka kabisa mpaka ikawa rangi ya yellow, rangi ya njano. Thumma yakunu hutama, alafu baada pale ikishakuwa njano, imekufa miti yote, haikutoa matunda yote, mwisho yanakuwa mabua yale ambao yanaweza kuzikwa kwenye ardhi yakasaidia mbolea au akakula ng'ombe. Wa fil akhirati adhabu shadid. Ni wewe kwa maana umecheza na ulimwengu, umefika umri mkubwa, magonjwa tayari yamekuja, au uzee umekuingia, huna chochote ulichofanya kule cha akhira, unabaki sasa huwezi tena kutumia zile neema zako ulokusanya kwa halali kwa haramu, na mwisho mauti yanakuja, takataka unatupwa ndani ya nini? Ya ardhi, naingizwa kwa shimo, thumma yakunu hutama. Lakini je, unapoingizwa huko chini mambo yameisha? Lau kunna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli shay walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'alu an kulli shay. Lau ingekuwa tukiwa tumekufa ndiyo mambo yameisha, wallahi kila mmoja angetamani kufa, ingekuwa raha. Hii shida ya dunia yote hii hakuna, we ukifa umerelax kwisha. Lakini sio hivyo, idha mitna bu'ithna, tutakapokufa kuna siku tutafufuliwa, wa nusalu an kulli shay, na ukishatoka kabrini siku ya hisabu tutaulizwa kila kitu, tunaulizwa kila kitu. Ile mchezo yako utaulizwa, entertainment zako utaulizwa, beautification zote ulizofanya utaulizwa, tafakhuri iko ndani, takathur mali uliipata vipi, familia ulilea vipi, kila kitu utaulizwa. Kwa hivyo wa fil akhirati adhabu shadid. Sasa ukishaulizwa, hisabu yako ikishapigwa, kuna mambo mawili, adhabu kali na kungojea kama wewe hukufanya vizuri katika hivi vitu vya dunia. Adhabu shadid, adhabu kali. Adhabu yenyewe ni moto wa Jahannam ambao Allah tabaraka wa taala anasema fama asbarahum ala nar. Jambo gani linaweza kuwafanya wavumilie moto wa Jahannam? Kwa nini Muislamu akubali mwanadamu kusubiri moto wa Jahannam? Nani ataweza vumilia moto wa Jahannam? Moto wa Jahannam Haufanani na moto wote. Mmoja katika salafu saleh sema, mimma balaghani, katika yalomfikia asema, lau anna ahadan udkhila an-nara lahdhatan, lau mtu ataingizwa kwenye moto wa Jahannam mara moja, thumma yukhraju minha, alafu atolewe, kuingizwa na kutolea, la yamutu kullu man yashhadu, basi akiregeshwa duniani atakayemwona atakata roho, atakufa. Min natni rihihi wa aqbah suwari, kutokana na harufu mbaya atakayokuwa nayo. La mtu ataingizwa kwenye moto wa Jahannam atolewe, basi atakayemwona watu wote watakayemuona watakufa kutokana na harufu mbaya atatoka nayo kwenye Jahannam na sura zake zinavotisha. Wenye kumuona watakufa, lakini yeye adhabu hii mbaya haka itaendelea kwake, kwa sababu kwenye moto wa Jahannam la yamutu fiha wala yahya. Kwa hivyo tunapozungumzia moto wa Jahannam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuuzungumza moto wa Jahannam akabadilisha uso mara tatu. Yani pale anapozungumza akazungusha uso wake kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyochukia na anavyotushika na moto wa Jahannam, pamoja kuwa Rasulullah hatoingia Jahannam. Mimi na wewe lazima tuogope sana moto wa Jahannam. Sasa hii dunia yenye mambo matatu, mitihani hii mitano ipo duniani. Usipochunga ukaingia ndani ya mitihani hii mitano, basi kuna adhabu kali inakuja. Lakini utakapotambua kwamba hii dunia na hizi neema zake ni starehe za kudanganya, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allahu tabarak wa taala sema sisi tumejalia vyote vilioko, mapambo yote ya dunia unayoyaona, basi ni pambo. Kila unachokiona duniani, mali, wanawake, kila kilichotajwa ni starehe ya dunia, basi ni mtihani kwako. Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ili kuwaingiza kwenye mtihani, kuwajaribu ni kina nani watakuwa na utendaji mzuri hapa duniani. Utaweza kukontroli nafsi yako, ile self control utakuwa nayo. Na ndiyo Allah tabaraka wa taala katuwekea ibada hizi, ibada ya saum ya kufundisha wewe kukontroli nafsi yako. Nyumba iko na chakula imejaa, vinywaji, maji baridi, kila kitu iko, lakini umejikataza mwenyewe, si ni kweli? Na kama utakula kwa nyumba, nani atajua? Hakuna. Lakini Allah tabarak wa taala kakuletea ibada ya kujifundisha kujinyima starehe zako ambazo ni halali, zilikuwa mkeo wa halali, lakini unakaa naye kwa uoga mchana mzima kwa sababu ya kumridhisha nani? Allah tabaraka wa taala, ili uweze kupambana na hii mitego mitano ya dunia, usiangukie ukawa ni mtu wa michezo mingi duniani, au ni mtu wa entertainments nyingi, au ni mtu wa kutaka kuwa smart na dunia, au ni mtu wa kuwa ni mtu wa kuji showing off kwa la hamu yako wewe ni kufanya nini, nitafanya nini wenzangu hawajafanya. Acha hilo. Hii ndio mtihani wenyewe wa dunia. Lakini ukiweza kujikontroli nafsi yako ukajielewa, wa maghfiratin min Allahi wa ridwan.
Allahu tabarak wa taala na hapa duniani kama ambavyo kuna adhabu kali huko akhira, lakini pia kuna msamaha wa Allah. Allahu tabarak wa taala kwa mapenzi yake, kwa kuwa ni mlezi, mlezi hataki kuadhibu watoto wake. Na Allah, walillahi almathalul a'la, na Allah ana mfano wa juu. Hivyo hivyo Allah hataki kuadhibu anaowalea. Sisi tunaamini kwamba Allah ni Rabbuna, ndiye mlezi wetu, au si kweli? Kila tukiswali tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru. Sifa njema ni za Allah, mlezi wa viumbe vyote. Sasa kama mlezi hataki mwanawe apate tabu, Allah ndiye Rabbul alamin. Kwa hivyo hataki tuwe katika matatizo, hataki twende motoni. Katupa ibada itufunze kujikontroli tusiingie katika mambo ya motoni. Na kwa ibada hizo kaweka zawadi ya msamaha. Hata pale unapoteleza kidogo ukafanya dhambi, ule msamaha unakuja kufanya nini? Kufuta ile dhambi. Ndio Allah akasema, akatuwekea ibada ya saumu hii akituambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mulioamini mmefaradhiwa, mmelazimishwa kufunga kama walivyoamrishwa wengine waliokuja kabla yenu nyinyi. La'allakum tattaqun, ili muweze kuwa na uchamungu, muweze kujikataza na yale yanayomkasirisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo wapenzi waumini, ibada kama saumu na ibada zote si mazoezi ya mwili, sio ya kukata mafuta, kwamba mimi nikifunga nasafisha nakata mafuta sijui la, hizo ni katika vitu vya faida ambao tunafaidika nazo baadaye, lakini lengo hasa, objective za saumu ni wewe kuwa na uwezo wa kujikataza kila kinachomkasirisha Allah, kuwa na uwezo wa kujituma kufanya kila linalompendeza nani? Allah. La'allakum tattaqun, ili mupate uchamungu. Uchamungu ni nini? Uchamungu ni kumtii Allah katika kila alilokuamrisha kutokana na wahi na amri yake Allah, na kuyafanya aliyokuamrisha kwa njia ya elimu yake Allah tabaraka wa taala. Uchamungu ni kuacha kila alilokukataza kutokana na amri yake Allah, na ukaliacha katazo lile kwa mafundisho yake Allah tabaraka wa taala. Ibada hii lengo lake ni hili, na inatakikana kwa kila Muislamu kuwekania, mimi sababu ya kufunga nataka nipate takwa, nipate takwa. Takwa maana yake alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walistidad walridha bilqalil walistidadu liyawmi rahil. Ucha Mungu, masahaba wamefasiri kila mmoja kivyake. Moja katika alifasiri ni Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, asema ucha Mungu ni kuogopa kuvunja uhusiano wako na Allah tabaraka wa taala. Mtoto mdogo hataki kumkasirisha mzazi wake, kwa sababu mzazi akikasirika atakosa mazuri mengi, si ndio? Si ndio? Akimkasirisha mzazi wake atakosa mazuri mengi. Hivi na wewe ukimjua Allah ni mlezi wako, ni Rabb, lazima uwe na uoga usimkasirishe Allah, kwa sababu mzazi anakupa mambo machache sana. Kwa mtoto mchanga anampa maziwa, kwa mtu mkubwa anampewa nini?
Mtoto mkubwa anapewa chakula, shule, elimu, si ndio, vazi na sehemu ya kulala, kwisha. Lakini Allah anakupa makubwa zaidi. Allah anakupa uhai. Man alladhi yuhyi? Allah. Nani anawapa watu uhai? Na Allah. Kwa hivyo ogopa kumkasirisha Allah, kwa sababu yeye ndiye anayekufanya uwe hai. Isije ukimkasirisha akauchukua uhai wake kwako. Allahu tabarak wa taala yarzuq, ndiye ambaye yuwaruzuku watu. Anakuruzuku wewe chakula, anakuruzuku wewe neema ya hewa. Unajua hewa ni riziki. Hii hewa ni kubwa, riziki kubwa kuliko chakula, japo wengi hatujui wala hatukumbuki kuwa hewa ni neema. Ni nani ameshukisha pumzi akasema alhamdulillah? Ni wachache sana, au si kweli? Lakini ukipiga tonge, shapiga vitu vako, unasema nini? Alhamdulillah. Ukishiba chakula unasema alhamdulillah, unakumbuka Allah amekupa neema ya riziki, si ndio? Lakini riziki hii unakula mara ngapi au ngapi? Labda mbili tatu. Hewa unaitumia mara ngapi? Continuously, si ndio? Sasa ipi neema kubwa? Na wajua tumefunga sote, mkijitia mmechoka sana, hata mimi ninachoka toka Malindi mpaka hapa na saumu juu kama nyinyi. Sasa kibaya ni kwamba nikiongea nyi watu wazima mnyamaze, mwisho mtalala. Wengine watafikiria mambo ya sokoni, wengine watafikiria leo sijui wife kapika nini, mtaniacha peke yangu. Kwa hivyo nitawazungumzisha ili twende pamoja. Tumeelewana, si ndio? Au maswali haya hakuna kwenye akili? Yapo. Yale maswali muhimu hayaulizwi, nafsi haipendi. Lakini haya maswali yasiyo na faida, sijui leo nitakula nini. Ah, wewe sasa wasiwasi wako nini? Wewe utakula ama hujui utakula nini? Haya usile iko ambacho kujua leo, si ukujua usile. Lakini mtu aweza kuinua simu, sasa leo tunakula nini? Lakini niulize swali, nani ameinua simu? Wife, hello darling, sijui nini, asalamu alaykum, vipi leo umaliza juzu ngapi Qurani? Nani amewakuuliza swali hili nyumbani? Na akauliza nyumbani kwake, mpendwa, mke wangu mpendwa, ushamaliza hizbu yako? Ushasoma Qurani? Nani ameuliza hili swali? Jamani, aya imesema shahru ramadhana alladhi unzila fihi, hakuna unzila fihi mapochopocho. Tumeelewana? Hakuna mwezi wa Ramadhani imeshuka nini mlo, hakuna. Mwezi wa Ramadhani imeteremshwa nini? Lakini angalia, tumekosa kuuliza swali la Qur'ani nyumbani, twauliza swali la kula nyumbani. Malengo lazima tujue huu mwezi ni mwezi gani huu? Huu ni mwezi wa Qur'an, mwezi ambao imeletwa kitabu ili kikuweke sawa wewe ulimwenguni, ujue mazuri ni gani. Hudan linnas, ni uongofu kwa watu, wa bayinatin min alhuda walfurqan, na kitabu hiki kinamwekea mtu wazi aweze kujua njia ya kufika salama, njia ya uongofu ni hii, na vile vile impe uwezo wa kutambua mabaya na mazuri, ya heri na shari, haki na batili. Ndiyo kazi ya mwezi huu, imeleta kitabu hiko. Kwa hivyo Allahu tabaraka wa taala kwa mapenzi yake kama mlezi wako kakupa neema ya hewa. Wanasema kwa siku moja Ndani ya masaa 24 unatumia lita 700. Kuna watu leo hufanya maandamano ya unga, si ndio? Shilingi 200, si ndio? Sasa ingekuwa aambiwe anunue lita 700 za hewa, angefanya nini huyu? Kama unga 200, mtu anaenda kutafuta kifo barabarani kwa ajili ya unga 200. Angeambiwa lita 700 angefanya nini? Maandamano angefanya maandapeko, Ingekuwa maandapweke, sio maandamano. Nani angenunua lita 700 kwa siku za oksijeni? Na lakini umewahi siku moja ukashusha pumzi vizuri ukasema alhamdulillah, au ukapandisha pumzi vizuri ukasema alhamdulillah. Ndiye mlezi Allah tabarak wa taala, huyu anakupa neema kubwa kuliko baba na mama. Za baba na mama ni chache, au si kweli? Wanasema huyu moyo unapiga mara 100,000 kwa siku, mara 100,000, 100,000 times moyo unapiga pu pu pu. Ungeachiwa wewe uambie ukitaka moyo wako uendelee, basi wewe jiguse tu, hata usiambiwe mambo mengi, jiguse pua yako, vuta pua hiyo. Kungekuwa na pua tena tum, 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 mara 10 pua pia limekufuata limetoka. Lakini hivi hizi ni neema kubwa uko nazo. Na kuna watu sasa, sisi tupo tu bwana, ndio hivyo, sisi tumekuja kuongeza idadi ya makaburi. Nani anakuambia kuna sasa makaburi wewe? Wewe la tanzur ila al-ni'mati al-mafquda wanzur ila ni'ami al-mawjuda. Usiangalie neema moja uliyoikosa, angalia neema nyingi ulizonazo. Tumeelewana? Ukitaka kuishi na mahusiano, alkhawfu min aljalil, kuwa na uoga wa kutovunja uhusiano na muumba aliyekuumba aliyemtukufu, angalia neema nyingi. Kuna bwana mmoja alikwenda kwa mwanachuoni akamwambia, alalamika, bwana, mimi dunia hii sioni faida hata kuishi bwana. Una nini bwana? Mimi maisha magumu yamenikataa, sijui nini, heri kufa. Yule jamaa hapana, usife. Yaani unapata naomba kufa kwa ajili huna hela ngoja sasa hivi nakufanyia mpango. Vizuri vizuri. Yule jamaa akamwambia, kuna jamaa ana biashara hapa. Biashara gani? Yuanunua macho kwa milioni 50. Macho? Ambaye macho, mpatie macho haya atolewe, atakupa milioni. Wewe una wazimu wewe, mimi niuze macho kwa milioni? Wewe umesema huna haja ya kuishi duniani, hakuna faida kama huna nini? Hela, huna pesa. Toa macho utapata milioni 50. Wewe fikiri macho yana thamani kweli? Kwa hivyo neema za Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukizihisabu neema za Allah ni nyingi sana. Kwa hivyo mwanadamu katika zuri analotakikana, hizi neema nyingi alizonazo, ni lazima ajenge takwa, ucha Mungu, ili kuzilinda neema hizi zimsaidie hapa duniani na zisaidie kesho akhira. Kwa sababu dunia tumeonyeshwa na Qur'an kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabat, ni mfano wa mvua tu inapiga, mimea inatoka vizuri, mara inakuja upepo mkali inakufa yote. Na dunia ni muda mfupi tu, utang'ara siku kidogo, mara umekuwa huwezi kung'ara sana kwa mtaani, lakini mara jamaa ameoa, sasa imekuwa watoto wadaiwa fees, watoto utang'ara tena wewe, utang'arisha watoto, utang'ara wewe, umeelewa au sio? Au si ndio? Ndio dunia hivyo, kwa muda mfupi tu una shine, Lakini baada tu ya majukumu kidogo tu, umri ule ukitoka kwenye 20 uenda 30, pap, taa inazimika, ung'ari tena. Umechukua jukumu hili nyumbani, ushaambiwa sasa we ni bwana kuleta, si bwana kula tena. Ulipokuwa mdogo wewe, watu wakikuona misuli nini wanafikiria kumbe ile misuli unamuumiza baba na mama, si ndio? Na kwenda piga vyuma, ukija mkote uko wapi? Piga vitu vya baba na mama. Lakini kuna muda utafika unaambia, boss, hapa wewe sasa ni uchangie utusaidie, wabilwalidaini sana, sasa ni wewe ulete. Utang'ara tena hapo? Kuna cha misuli tena? Kuna time ya kwenda kupiga jimu tena? Kuna jamaa wenzako wako, mbona hatukuoni? Kwa sababu niko busy. Huna tena time, kwisha. Tuko pamoja? Kwisha, kwa muda mfupi tu. Maskani ulikuwa ukiongea peke yako vijiweni, siku hizi huonekani kabisa. Ukitoka kazini umechoka, uko hoi, jamaa wakwambia bosi, hata Jumapili pia sema da, basi hiyo ndio siku yangu mimi ya kurelax. Kwisha, ung'ari tena. Sasa tengeneza dunia yako, tengeneza kwa hizi neema ulizonazo kwa ajili ya kujenga akhira yako. Allah tabarak wa taala akwambia katika Qur'an, wabtaghi ima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Tafuta kwa zile neema alizokupatia Allah. Allah amekupa nguvu, itafutie nyumba ya akhira. Ile nguvu itumie kwa nyumba ya akhira. Wajua kuna mtu amepata neema kubwa kwa nguvu yake, hajatoa mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, umemwona mtu janna, yuko ndani ya janna peponi, yale matunda yanakuja hivi, ikiondoka machungwa yanakuja mfano. Sio haya chungwa lenyewe latoka prison, lina salama hivi. Sio haya machungwa yetu. Hilo chungwa lenyewe limetoka prison, alolipanda ni jambazi, alopanda hilo. Sasa machungwa gani haya? Machungwa ya janna, tumeelewana? Maembe ya janna. Yani yule bwana anafanya kuchagua, hili no no no, hii hapana, hii yes. Sasa mtu huyu alifanya amali gani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema alipita njiani akaona kuna tawi la mti, kijibranchi kimeingia kwenye barabara, akafikiria hiki aweza kuja mtu ambaye macho yake hayako vizuri asikione kikamuumiza, akakikata ili wanadamu wasipate tabu barabarani. Janna tayari. Tuko pamoja jamaa? Wewe unamkera jirani yako, unamwaga maji pale, Utapata janna wewe? Angalia huyu, ile neema ameingizwa janna kwa sababu amesaidia. Kuna tawi la mti limeingia barabarani, akafikiria kuna mtu hapa macho yake akishtuka limempiga litamuumiza macho, akakata ili mtu yoyote apite bila kuumia. Ina pia barabarani kuna jiwe, ukafanya nini? Ukaondosha maji machafu. Sufyanu Thauri rahimahullah, mwanachuoni mkubwa huyu ambaye ni katika maimamu bora, ila Sufyani Thauri hakuwa wanafunzi wake hawakutembea kwenye ulimwengu, kwa hivyo ile fikhi yake haikuenea, lakini ni katika wanavyoni walokuwa wakisifika zaidi ya kina Imamu Malik. Sufyanu Thauri alikuwa akiishi nyumba yake kuna na gorofa la Myahudi. Sasa ule Myahudi maji yake machafu yanapita kwenye korido ya Sufyanu Thauri, yanakwenda kwa majirani wengine. Sufyanu Thauri akawa anaamka mapema alfajiri, yule bwana yale maji machafu anayatengeneza Anayaziba, yani ili yasiingie kwa majirani. Kuna siku Sufyan Thauri akawa ataka kuhama, basi akamfuata ule Myahudi akamwambia, bwana, hapa haya maji yako yatakera majirani, na mimi kila leo hivi unavyoniona nayachimbia shimo na kufanyaje ili kusafisha yasiingie kwa majirani, lakini mi nahama, naogopea majirani wataudhika, watakirihika, watakasirika kwa ajili ya haya maji. Kwa hivyo fanya mpango ili haya maji yasisonge mbele. Yule Myahudi akamwambia, wewe si ndiye huyu mwanachuoni mkubwa wa Waislamu? Akamwambia ndiye mimi. Kwa hivyo wewe kazi yako unasafisha maji yangu machafu? Akamwambia ndiyo, kwa ajili ya kulinda usafi wa majirani. Akasema ashhadu an la ilaha illa, kama huu ndio Uislamu huu, basi mimi pia nastahiki kuwa nani? Muislamu. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, katika ambayo Allah amekupatia neema yoyote ile, una nguvu yako itumie. Mraatun sauda, mwanamke kijakazi alikuwa Mwafrika, yuko Madina, anafanya kazi za mkono, anabisha hodi nyumba hii, anafua, anabisha pale, anasafisha nyumba, anabisha. Kanat taqumu masjid an-nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini huyu mwanamke alikuwa hana mali, hana hela, hana chochote, ni mtu wa kutafuta mkate wa leo kwa leo, anaingia nyumbani, anafanya kazi pale, anafanya pale, lakini pia akawa anataka kuchangia akhira yake, akajitolea kabla ya salatul fajri, anaenda kufagia msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasafisha msikiti. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja msikitini, akuta bado msikiti ule, hakumuona yule mwanamke. Akauliza, yuko wapi yule mama anayefagia msikiti? Akaambia, matat ya Rasulullah, alikufa. Amekufa eh. Limadha lam tadulluni, mbona hamkunijulisha kifo chake? Akaambia, kana tuufiyat albariha bilbariha, alikufa usiku wa jana, na tukaona hakuna haja, usiku wenyewe ulikuwa wa giza sana, hakuna mwezi, tukaona haina haja kukusumbua mwanamke duni ambaye hana lolote katika jamii. Kwa hivyo tulimstiri, tukamwosha, tukafiniwa, tumemzika, tukaona haina haja kukusumbua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaonyesha, mnamuona mdogo kwenye macho yenu, hana heshima yote, lakini mbele ya Allah ni mtu mkubwa sana huyo. Akatoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mpaka dulluni ala qabriha, nionyesheni kaburi yake. Akaonyeshwa kaburi yake, fasalla alaiha, Mtume akampa special prayer, special prayer, akamswalia. Ndiye mtu alikwenda kusaliwa kaburini peke yake, swala maalum yakaipata swala maalum ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi yake alikuwa akisafisha msikiti. Tumeelewana? Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Wafikiria mtu anayekwenda kuombewa na Mtume kwenye kaburi lake, huyu ni mwenzako na ni mwenzetu huyu? Si mwenzetu huyu, huenda sehemu nzuri. Nini ilompa janna? Nini ilompa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kule kutumia afya yake kwa ajili ya kujenga akhira yake. Tumeelewana? Lazima tujue kwamba sisi Allah ni mlezi. Mlezi ataendelea kukupa mazuri yake hapa duniani au kesho akhira.
Pale utakapokuwa unatengeneza mahusiano mazuri. Shuleni unakuwa mlezi, mwalimu wako ndiye mlezi wako. Ukimkorofisha itakuwaje? Kutakuwa na amani? Na ukikorofisha shuleni kuna amani? Huwezi kuipata amani kwa mwalimu, kwa sababu umemkera mlezi wako, lazima utapata punishment. Kwa hivyo ucha Mungu la kwanza ni kuogopa, si kumwogopa Allah kama kuogopa simba au gari linalokuja mbio kasi. Hapana, ni kuogopa kuvunja uhusiano mzuri na nani? Allah. Kwa maana kila jambo linamkera Allah unaliweka mbali, unalikimbia, unaliepuka. Na subhanallah, kila jambo linalomkasirisha Allah ni madhara kwako. Allah ni mfano tumesema kama vile mzazi. Mzazi anachokukataza kina nini? Kina madhara, au sio? Kwa kuwa wewe ni mtoto wake, hataki upate shida, basi Allah mfano wake ni wa juu zaidi, ni mlezi wa maisha yako yote, kuanzia kukuleta na mpaka utarudi kwake. Wewe uko kwenye ufalme wa Allah. Allah hataki upate tabu katika dunia hii, ndio akasema ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hajakuteremshia Qur'an, hajashukisha Qur'an ili upate tabu. Qur'ani kazi yake ni kukulekeza kwenye mazuri. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum. Wa fi ayatin ukhra waman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, mwenye kufuata muongozo wangu hii Qur'an akaifuata inavyosema, fala yadhillu, hatapotea, wala yashqa, wala hatopata tabu. Kinyume chake, na haya ndio maisha mawili peke yake utaishi nayo duniani: ima uifuate Qur'an uwe na raha upate njia sahihi ya maisha, au ikatae Qur'an, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mwenye kupuuza Qur'an atapata maisha ya dhiki zaidi. Alkhawfu min aljalil, kila mmoja wetu ajiulize, mimi uhusiano wangu na Allah uko vipi? Ni mzuri? Kama haujatengenezeka, ongeza ibada, ongeza ibada. Ibada ni nyingi. Kuna ibada nyingine hazina tabu, uko kazini na waifanya, hazina conditions, hazina shurut, hazina masharti. Kuna ibada hazina masharti, unazifanya bure. Mfano adhkar, dhikrullah, ibada ya dhikri haina masharti. Wewe unafanya biashara yako na huku unasema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Italeta shida hiyo? Itakuharibia kazi yako? Na haiharibu kazi. Ina maana kwa siku waweza kuleta adhkar hata milioni 1. Dhikri haitaki udhu mpaka unatawadha, haitaki kuelekea kibla, haitaki mpaka msikitini, hata kitandani. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi katika Sahih Bukhari, man ta'arra min al-laili, yule mtu ambaye amekatikiwa na usingizi. Saa nyingine waweza ukalala usiku, mara usingizi ukakata kama umeme, si ndio? Hujawahi kulala, baada ya 2 hours tu usingizi ukapotea. Iko hakuna? Iko eh? Sasa je, ukikatika ufanye nini? Angalia hata katika shida zako, dini hii Allah amekuwekea faida ndani yake. Ufanye nini usingizi umekatika?
Uchukue simu, waweza kuchukua simu ukapambana na meseji moja ikakatiza mwaka mzima usingizi. Meseji moja tu kawa ni bomu, eh? Wiki mzima ulali kwa meseji moja tu. Wachana na simu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kukatikiwa na usingizi pale pale alipo na yeye yuko kwenye kitanda chake, akasema maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Pale pale hajaamka, usingizi umekata, ukashtuka hivi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Na hapa umebeba kichwa cha mtu, eh? Tumeelewana? Yaani hapa umebeba kiumbe, eh? Manake tumezoeana maisha ya dunia ni ya utoto, si ndio? Tumesema lahu laibun walao, si ndio? Na ndio hata kule nyumbani watu majina pia huitana watoto. Mume anamwita mke baby, si ndio? Na mke anakuita nani wife? Baby. Mtoto baby. Sasa tujulikani baby wote, eh? Mume baby, mke baby, mtoto baby. Nyumba imejaa vijibebi tu. Hakuna watu wazima. Kuna nyumba. Sasa unamuita Allah, unaongea na Allah pale pale kitandani, hakuna kushuka kwenda kuchukua udhu, kukaa kwenye msala, usingizi umekatika, unaleta hii adhkari la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Alafu kamwambia ya Rabbi, nimefanya dhambi nyingi za kukukasirisha wewe ya Rabbi, naomba unisamehe ya Allah, unifutie madhambi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema pale pale kitandani unafutiwa dhambi zako zote. Unamwona mlezi wako Allah anavyokupenda. Au vile vile una matatizo ukamwambia pale pale baada ya kusoma adhkari hizi ukasema, Allah, mimi nina tatizo la kazi, naomba kuna kazi naifuata, unifanyie wepesi. Mimi nina shida hii, mimi nina deni, mimi nina hili, mimi naumwa, mimi na tabu hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hapo hapo Allah atamuondoshea shida hizo. Akiomba msamaha atakubaliwa, atasamehewa, na akiomba dua yake itajibiwa. Jamani, ibada hii umeifanya juu ya kitanda, hujaondoka kitandani, na bebi wako mgongoni, sijui na nini, na hapo hapo Allah amekusaidia, amekusamehe. Ni kuonyesha kwamba mahusiano ya Allah ni rahisi sana kuyatengeneza. Na ndiyo ukiangalia siri katika Qur'ani, ibada zote umeambiwa fanyeni, tufanye ibada, wa aqimu sala wa atu zaka, kutiba alaykum siyam walillahi ala nnasi hijjul bait wa anfiqu mimma razaqnakum. Lakini ila ibada ya dhikri haijaamrishwa hivyo. Allah akitaja dhikri asema wadhkurullaha dhikran kathira. Allah tabarak wa taala asema as-saimuna was-saimat, alqanitina wal-qanitat, as-saimina was-saimat, ila alipofika adh-dhakirina Allah hakusema wadhakirat, Adh-dhakirina Allaha kathira wadh-dhakirat ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Amali ya dhikri imeongezwa neno kwa wingi, kwa sababu ndiyo amali inaweza kufanyika kwa wepesi, ndiyo amali inaweza kufanyika kirahisi bila ya tatizo lolote, bila ya sharti lolote. Imamu Shafi asema katika amali nyepesi duniani ambao kila mtu ana uwezo nao, ndiyo amali watu wameisahau sana, lakini watakuja kujuta sana watakapowaona wenzao wanaondoka na malipo makubwa. Si nyingine ni amali ya kumtaja Allah. Kuna uzito gani kusema subhanallah? Kuna uzito hapa kusema la ilaha illa Allah? Tena angalia, Allah alipofundisha dhikri akataja kwa siri. Labda wewe uko smart, umevaa kazini na nini, ingekuwa ni ulete dhikri kwa kelele, ingekuwa ngumu, si ndio? Ofisini upige kelele la ilaha illallah, jamaa sema madhari kesi, si ndio? Lakini muumba Allah akakupangia kwa kuwa dhikri yatakikana popote, akakwambia uilete kwa siri, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan khifa, mtaje Mola wako kwa sauti ya chini kiasi ya kujisikizisha nafsi yako tu, ili iwe rahisi. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa unaweza kumtaja popote, unatembea, umekaa, umelala nyumbani. Waonaje umelala na mkeo, mara akusikie subhanallah kwenye bedroom, angekuwaje? Jirani, help, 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 Angeomba msaada, si ndio? Lakini Allah akwambia hata kama mumelala unaweza kumtaja Allah tabaraka taala. Ndio ukaekewa usilale ila baada ya kumtaja Allah tabaraka taala. Jamani, mahusiano mazuri ya Allah yanatusaidia hata kiafya. Siku moja mahusiano hayo tumeelewana. Siku moja Fatima radhiyallahu anha, binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ameolewa na Ali bin Abi Talib. Fatima maisha yao yalikuwa ya chini sana, na hapa ndio mumin anapata nguvu. Mumin si lazima duniani awe na raha, kwa sababu tumesema raha za dunia ni muda fupi sana, ni kama ndoto. Umeota uko Dubai, sijui uko kwenye mall, sijui nini, watembea kule, umeenda kununua gari, lakini ukishtuka kwapo kitandani, si ndio? Majengo Pumwani, si Dubai, sio huna gari wala beskeli. Na dunia ndio hivyo hivyo, maisha yake mafupi. Unapata neema hii unajiona hivi, lakini mara pap neema zote zinakatika kwa mara moja. Kwa hivyo si lazima muumini awe na maisha mazuri. Chukua mfano, huyu ni binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatima anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, analia, anamwambia Rasulullah, angalia mikono yangu hii. Fatima ndio yeye akichota maji akitenge. Zamani, leo watu bebi, mabebi hawa ndio wakaitwa bebi, manake hawana kazi ngumu wanafanya, si ndio? Kila kitu akitaka nini, blender iko, akitaka sijui kukoroga nini, kuna mashini hii, si ndio? Walikuwa wakitumia mikono ndio anasaga nayo unga ndio apate chakula. Kwa hivyo anakuja anamwambia Rasulullah, angalia mikono yangu hii, mwambie Ali aweze kunikea na mimi mfanyikazi.
Lakini Rasulullah na yeye ni mkwe mzuri, anamjua Ali hana uwezo, amwambia Fatima, mwambie mumeo, mnapopanda kitanda kulala usiku, leta adhkari, subhanallah bihamdi, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33 au 34, au hitimisha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahu wa ala kulli shay'in qadir. Utaamka katika hali ukiwa kumbe adhkari zinakusaidia unapolala uamke ukiwa mwili umefanya nini? Umerudi vizuri. Hata yale machofu, wewe unalala na mablues, si ndio? Na earphones unasikia manyimbo ya ajabu ya ajabu, la yusmin wala yughni njuu. Tumeelewa? Urongo mwingi hivi. Kwenye zile nyimbo kuna ukweli? Kwa sababu fuatilia albamu ya mwimbaji, kuna nyimbo moja amemsifu sana mtu, nyimbo ya pili amemtusi sana mtu. Sasa huyu ni mkweli kweli? Hapa sasa, bila wewe nitakufa, sijui nini, nitazikwa. Nyingine asema wewe kama kiatu, sitaki kukuona. Sasa huyu ni mkweli huyu kweli? Mtu huyo mmoja eh? Kwa hivyo unajisikiliza maneno ya urongo, na mwenye kujisikizisha uongo anapata dhambi ya uongo, si ndio? Leta adhkar, jifunze wewe kijana wa Kiislamu, leta adhkari kwa wingi. Hili ni moja litatengeneza uhusiano wako na nani? Allah. Alkhawfu min aljalil ni kule kuwa na uoga na Allah, si kumwogopa kama unavyoogopa hatari, unaogopa kuvunja uhusiano wake. Kwa hivyo unamfanyia kila mazuri na unakimbia kila shari. Maana ya uchamungu ya kwanza ni kulinda uhusiano wako, uwe na uoga na Allah. Lakini la pili ni kile unachokifanya, Allahu amarani bihadha, uwe na hisia kila unachokitaka kukifanya unajiuliza, Allah yuaridhika na hili ninalofanya? Ameniamrisha hili? Tumeelewana? Usijifanyie mambo kwa kichwa chako. Angalia wanadamu wanapofanya mambo kwa vichwa vyao wanapata tabu. Adhkari hii tumesema tukiileta kwa mfumo wa Allah aliyefundisha, unaweza kuleta mara 1000, au sio? Maanake waweza kuleta msikitini, nyingine ukaleta nyumbani, nyingine ukaleta kazini. Lakini tulipobadilisha adhkari lazima kwa kelele, utaweza kuleta mara 1000 au 100,000? Itawezekana? Kwa sababu kuna sehemu nyingine huwezi piga kelele, hata usipoambiwa usipige kelele. Hivi wewe enda kazini barabarani, la ilaha illallah, itawezekana? Huwezi. Lakini watembea barabarani, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha, mpaka ukifika kazini umefikisha 1000. Wafanya mazoezi wa job baada ya watu mimi ushangaa, hata wale walimu wetu wa Kiislamu wanawafundisha watoto wetu mazoezi, hakuna haja tubadilishe. Baada ya kumwambia ching chong, mwambie la ilaha illallah. Ching chong nini? Atufasirie sasa. Hakuna. Tumeelewana? Tumia ulimi wako katika kheri, au si kweli? Tumia ulimi wako katika kheri, haya yatakusaidia wewe. Wal amalu bitanzil, kila unachokifanya usiseme tumekuta wazee wafanya na sisi wafanya. Hapana, masala dini si ya wazee. Kama dini ni ya wazee, wazee hawangekufa, wangebaki wakailinda, au sio? Lakini mpaka walipokufa ni kwamba hii dini sio yao. Mwenye dini hafi. Allahu tabarak wa taala ndiye mwenye dini. Kwa hivyo kila unachofanya jiulize, mzee mweke kando katika hili, muulize Allah, umenifundisha hivi? Kwa maana fastamsik billadhi uhiya ilaik, Innaka ala siratin mustaqim. Ukitaka kuwa kwenye barabara ya sawa, shikamana na ile wahi ulioletewa, kitabullah, sunnata rasulillah, kile unalofanya ucha Mungu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema waridha bil qalil, kutosheka na kile kichache alichokupatia nani? Allah. Kile ulichopewa kichache ndiyo chako. Hata ungefanya juhudi vipi, huwezi kuongeza ila kile kile alichokupangia nani? Allah. Ridhika nacho, useme alhamdulillah, Allah atakibariki kile. Lakini ukiongeza vingine vya kuiba, utakuwa na namba kubwa, lakini haina baraka ndani yake. Wal istidadu liyaumi rahil, na la mwisho ni kufanya maandalizi ya siku ya kuondoka. Hapa duniani utakavyoishi utaondoka, lakini je, ukiondoka mambo yameisha? Hii dunia, namalizia na wewe au na mimi, ni mfano kulikuwa kuna kabila fulani wana mfalme wao. Ufalme wao anachagua kila mwaka miaka miwili, anachaguliwa mfalme mpya. Akimaliza yule anaondoshwa, anawekwa mpya, anachagua mpya. Baraza la wazee linakaa linamchagua na point, huyu ndiye atakuwa mfalme. Lakini sasa yule anayechaguliwa akimaliza miaka miwili, kuna kisiwa mbali, hakina watu, hakina vitu, kisiwa unakwenda kutupwa huko. Ukimaliza kuwa mfalme miaka miwili, unakwenda kutupwa huko na huchukui raundi, unakufa. Kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi mahali hakuna watu, hakuna chakula, hakuna maji, utaishi vipi? Sasa ina maana hawa wazee wakikuchagua wewe, washakupangia baada ya miaka miwili you must go, eh? Tumeelewana? Na hawa wazee kumbe huchagua vijana wenye akili kali, wako smart, ili wale wazee hawataki wapate mtu pale mjini anayewazidi kimaarifa. Sasa kuna kijana mmoja anaishi na mamake, babake amefariki, anaishi na mamake. Kijana huyu alichofanya, mara amekuja kwa mama yualia, yeye ndiye anamwangalia mamake, anamtunza mamake, yualia, una nini mtoto wangu bwana? Amwambia, bwana, nimechaguliwa na wazee kwamba mimi niwe mfalme. Mama naye pia machozi, ajua mwanangu ndio. Lakini mama akamwambia, ehe mama, mimi nitakataa. Ukikataa utanyongwa. Lakini mama, siri ninyongwe mara moja kuliko hivi kwenda kuuawa polepole, nikae kwa mahali nife na njaa na shida na nini. Mama akamwambia, hapana, kubali, utaishi. Nitaishi vipi na wenzangu wote waliokuwa wafalme wamekufa huko? Amwambia, mimi nitakufundisha, mimi kama mamako. Na hii ndio heri ya kuwa karibu na wazazi wetu. Kuna watu hapa wako karibu na mafriends, marafiki wako karibu nao, lakini wako mbali na nani? Na wazazi wao. Wallah, hakuna mtu ambaye ana heri na wewe zaidi ya nani? Ya mzazi wako. Kwa sababu wewe kwa mzazi ni future yake. Mzazi tumaini lake ni nani? Mwanayo. Tumaini la mzazi ni mtoto wake, ni mwanaye. Lakini rafiki, wewe ni kizingiti cha maendeleo ya rafiki yako. Mko kwenye ushindani, anatamani ile neema uko nayo uikose aipate, au si kweli? Lakini mzazi aona, mimi nimenazeeka, huyu ndiye atanisaidia. Hakufikirii mzazi wako ila mazuri. Akamwambia mama, akamwambia mimi kama mzazi nakwambia nenda kubali uwe. Na kwa kuwa ni mtoto mwema, akaona mamangu hawezi kunitakia mabaya, akenda akasema, wazee, niko tayari kuwa mfalme.
Ikatangazwa siku ya kubadilishwa ufalme ule, akapewa cheo cha ufalme, yeye ni mfalme. Akarudi kwa mama, mama, hesabu deti sasa, ni muda wa miaka mingapi? Miwili, kifo changu chaja. Mama akamwambia, njoo, wewe si ni mfalme eh? Mali yote si iko chini yako eh? Watu wote si wako chini yako eh? Sasa anza kuhamisha watoto wale ambao wanatupwa na wazazi, hawana wazazi, chukua wapeleke kule kisiwani, peleka wanyama kule, mbuzi, kondoo, peleka mbegu za miti kule, wale watoto wale vijana waanze kunawirisha. Jenga kile kisiwa iwe ni sehemu nzuri, ni bustani nzuri, ili siku wakikwambia upelekwe kisiwani kule, itakuwa ni sehemu ya kupumzika baada ya wewe kwenda kufanya nini? Kuteseka. Ni mfalme, ana uhuru, ahamisha watu, wakulima apeleka wavuvi, apeleka wafugaji, apeleka mbolea, apeleka nini. Kile kisiwa ikawa ni nchi moja ya kupendeza sana. Baada ya miaka miwili alipohamishwa yule bwana amekwenda paradise, eh? Ameenda kustarehe baada ya kwenda kufa. Mfalme wa miaka miwili ni mimi na wewe, na kisiwa chetu ni akhira, na amali zetu ndio kile twakijenga kile kisiwa kule. Tupeleke wafanyikazi, tupeleke vyakula, tupeleke miti kule, ili tukiambiwa haya, ondoka, nenda ukale ngumu, tuende kule tukafanye nini? Tukastarehe. Innama hiya a'malukum nuhsiha lakum. Allah asema katika hadithi al-Qudsi, ni matendo yenu tumewakusanyia. Man wajada khairan falyahmidillah, atakayepata kheri namshukuru Allah kwa kuwa alitenda mazuri hapa. Ile kheri ya siku ya Kiyama haiji by chance, ni chaguo lako hapa. Ulichagua ukafanya mazuri, uliimarisha kisiwa, ulijenga mji mpya kule. Leo ukienda una mji wa kushukia, na kama hutotengeneza basi utakuwa lile ndio kaburi lako. Tuko pamoja? Lazima tujiandae na siku ya kufa, na kujiandaa kwake ni kuwa watu wazuri. Yale mazuri utakayofanya ndiyo yatakwenda kukusaidia kule, na ule ubabe uliotumia na jeuri na kiburi ndio utakwenda kukumaliza wewe kule. Na la kusikitisha, mateso ya kule hayamaliziki, kama tulivyosema, la yamutu fiha wala yahya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.